Unahitaji kula nyama ngapi kama Mtanzania na unahitaji kunywa maziwa kiasi gani kama Mtanzania? Iko hivi, nyama unatakiwa ule kilo 50 kwa mwaka, ule nyama kilo 50 kwa mwaka. Ukimaliza mwaka mzima, kesho unamaliza mwaka, unatakiwa huo umeshakula nyama kilo 50, lakini tunakula kilo 15 tu wa Tanzania, kilo 15 tu kwa mwaka ndio tunazokula. Maanake siku zingine tunakula matembele, tunakula mambo mengine, lakini maziwa unatakiwa unywe lita 200 kwa mwaka, lita 200 kwa mwaka. Sasa wewe unakunywa nusu kijiko, sasa sijui lita 200 utazipata lini? Lakini Watanzania kwa wastani tunakunywa maziwa lita 54. Bado tuko mbali sana, bado tuko mbali, tunahitaji kuongeza zaidi. Asante. Ni kweli tumekuwa na migogoro ya wafugaji na wakulima, lakini kama nilivyotoa taarifa yangu mchana huu, serikali imeendelea kutoa na kusisitiza kwa wafugaji mambo kadha wa kadhaa ili kuweza kuepusha migogoro hii ya wafugaji pamoja na wakulima. Moja ya hatua ambayo serikali imechukua ni kurasimisha hivi vijiji ambavyo ni 975. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sisi sekta ya mifugo tunamshukuru sana kwa kukubali kurasimisha vijiji hivi 975. Robo tatu ya vijiji hivyo vinakaliwa na wafugaji. Hiyo ni moja. Lakini pia baadhi ya mapori tengefu na mashamba ambayo sasa yatamegwa ili wagawiwe wafugaji, hiyo pia itasababisha kupungua kwa migogoro hii. Lakini pia sisi ndani ya serikali tuna ranches zetu na mashamba yetu tunayoyaita holding grounds. Ranchi zetu tumechukua hatua za kuwakaribisha wafugaji waweze kuleta ng'ombe wao kwenye ranchi zetu ambazo ziko nchi nzima, ziko Kagera, ziko Rukwa, ziko Kilimanjaro, ziko Pwani, ziko Morogoro, ziko hapa Dodoma. Tumewakaribisha wafugaji waweze kuja, tuwape maeneo ambayo hayakaliwi na ng'ombe, waweke ng'ombe wao, lakini kwa kuwatoza tozo kidogo. Lakini la pili, tuna hizi holding grounds ambazo ni maeneo tuliyoyaweka na kuyahifadhi kwa ajili ya kuweka mifugo baadaye kabla haijaenda kiwandani au kwenda machinjioni. Mashamba haya pia na menyewe yako wazi. Tumesema ndani ya wizara ili kuondoa mchanganyiko huu na mgogoro huu tuupunguze. Haya maeneo pia tumesema tutawapa wafugaji, lakini pia wayaangalie, ni kama waangalizi kwa tozo kidogo, na wenyewe waweze kuingia gharama kidogo. Kwa hiyo tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kupunguza migogoro hii. Tunajua kwamba migogoro hii inasababishwa na mambo makubwa mawili. La kwanza ni malisho na la pili ni maji. Tuna mkakati mkubwa wa mashamba yetu mawili ya mbegu ya kuzalisha majani au malisho ya mbegu, kwamba hayo mashamba sasa yaweze kutoa mbegu nyingi za kutosheleza uhitaji wa wafugaji wanaotaka kununua malisho hayo waende kupanda. Tunataka wafugaji wetu waanze kuona kwamba ufugaji ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo unahitaji kuingia gharama kidogo ili uweze kumfuga ng'ombe na baadaye aweze kukupa manufaa. Lakini pia tuna mpango wa kuanza kuchimba mabwawa kwenye maeneo ambayo yana mifugo mingi. Ni kweli swala la budget linatulimit kidogo, lakini mwaka huu tuna hela kidogo. Mwakani tuna matumaini makubwa kwamba tutakuwa na budget ya kutosheleza ili tuchimbe mabwawa ili tuweze kuwapatia maji wafugaji wetu. Kwa hiyo kwa kifupi, kuhusiana na kupunguza migogoro ya wafugaji na wakulima, hatua hizo ndizo tunazofanya kwa sasa. Kuhusiana na swala lako la ubora wa nyama ya Tanzania, nataka niwahakikishie Kwamba nyama ya Tanzania ni bora, inategemea na nani anakupima, lakini nyama yetu ni bora. Na niwaambie, nyama yetu inasafirishwa nje. Hata sasa nyama yetu inapelekwa nje. Walio na mashaka na ubora au na maeneo tunapochinja au maeneo tunapopata nyama yetu, tunawakaribisha waje, lakini sisi tunasema nyama yetu kutoka Tanzania ni bora. Wamekuja Saudia, wametukagua, wamesema mazingira yenu ya uchinjaji na mazingira yenu nyama inapopatikana yako vizuri. Wamekuja watu wa Jordan, tulikuwa nao hivi karibuni, na wenyewe wamesema mazingira yenu ya uchinjaji na mazingira nyama inapopatikana yako sawasawa. Wamekuja watu wengine pia nao wamesema yako sawasawa. Kwa hiyo wale wanaofikiri kwamba mazingira yetu na pengine hata nyama yetu labda haiko salama, nyama yetu iko salama na tuko tayari kupitishwa kwenye viwango vile mnavyovitaka wanaohitaji nyama ya Tanzania, ili tuweze kupata soko nje ya nchi na hata kuongeza soko la ndani. Ukame ni kweli kuna dalili hizo, haijawa ukame tayari, tuna dalili za kuwa na ukame kwa sababu mvua za vuli zimechelewa. Sasa kama wizara tunajitayarishaje? Sisi moja, tumejitayarisha na tumeshaanza kuwaelimisha wafugaji wetu ni namna gani watakabiliana na tatizo hili endapo ukame huu utaendelea. Tuna zoezi la kuvalisha hereni kwa wafugaji wetu sasa hivi. Sasa tunapofanya uhamasishaji wa uvalishaji wa hereni, tunaeleza pia swala hili kwa wafugaji wetu kwamba mnaona wafugaji, hali sio nzuri. Kwa hiyo tuanze kujitayarisha kuwa na sehemu za malisho kwanza, lakini pia sehemu ambazo tutapata maji, lakini bila kugombania na wakulima, bila kugombania na watumiaji wengine wa ardhi.
Macho Media, thamani kwa wote.